Utajua matumizi yake. Wewe dada, wewe mama, vitu vya kuogopa hapa duniani, ukitoka kwa Mwenyezi Mungu, kinachofuata ni mitandao, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo katuumba, yeye ndo anayetuamsha, yeye ndo anayetulaza, yeye ndo anayetupa kila kitu, pumzi na kila kitu. Kinachofuata sasa ni mtandao, kwa sababu mtandao hausahau. Chochote utakachokifanya kwenye mtandao kinaweza kukaa mpaka hii dunia kuja kubomolewa. Sasa kina mama, mmekuwa maarufu wa kuhamisha viungo vyenu vya siri kuviweka kwenye mitandao. Sijui bebi wako yuko sijui Dar es Salaam, sijui yuko Marekani, anakupigia simu anakuambia bebi, nimemisi ka fulani kako nikaone. Na wewe kwa kuona unapendwa sana, unavua nguo, sijui uko chumbani, sijui uko wapi, unajirekodi. Bebi, cha kwako hichi. Anakuelekeza tu vizuri. Anakwambia sasa, hey, fanya hivi, kichezee, unajichezea mwenyewe, si ndio? Unamtumia bebi, mali yako peke yako. Kumbuka mapenzi yanaisha. Siku ya kiisha anakwambia hivi, sasa chagua moja, utanipa milioni 10 au niachie mzigo kwenye mtandao. Wazazi wako wataona, ndugu zako wataona, watu wanaokuheshimu wataona. Utakonda, utachanganyikiwa, utauza mirasi. Mwingine anakwambia hivi, wewe ndio umtaki? Anakwambia hunitaki. Sasa chagua moja, uwe na mimi hata kama hunitaki, au niachie mzigo kwenye mtandao. Ukikumbuka ulipokuwa unajirekodi kwa madaha, miguu yote umeichanua na mbwembwe zote, utalia. Wewe mwenyewe utaenda kubembeleza. Unakuwa nini? Mtumwa. Kisa ni nini? Ukihamisha kiungo chako kutoka sehemu yake asili kwenda kwenye sehemu ya mitandao. Sasa kwenye hili mimi niwaambie, msivishushe viungo vyenu thamani. Kiungo hicho kina thamani kikiwa kwenye eneo lake. Ukishakitoa kwenye eneo lake hakina thamani tena. Kwa sababu mimi nimeshapata simu yako uliotuma, nitaangalia kwenye mtandao. Unajua wakati tuko mezani tunakula, huwa wakati mwingine hatuangaliani. Watu ni mashahidi. Wakati mnakula wakati mwingine hatuangaliani, wala tupati nafasi ya kukaguana vizuri. Ila chakula ukishaniwekea kwenye mtandao nitakagua sasa. Tena na zoom na kuzoom. Najua kumbe kona hii kuna haka kamchubuko. Kumbe kona hii kuna haka kakiraka. Si ndio? Tayari najua kila, lakini wakati wa msosi hatuangaliani. Sasa ndio maana tunasema ogopa mitandao. Utasema hivi, mwingine anadanganywa, oh, ukinitumia na delete. Ukidelete hii simu, hii mtu wa kwanza kuanza kuitumia, akipata mtaalamu wa mtandao vizuri, ataweka vitu vyote hewani. Vyote. Hata kama ulidelete simu miaka mingapi iliyopita. Ndio maana tunasema ogopa nini? Mitandao. Msivitoe viungo vyenu sehemu za asili mkavipeleka kwenye mitandao, acheni. Hiyo hali inawatesa wengi, wako wengi wanaoteseka na hiyo hali. Sasa msiwe miongoni mwao.